Tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog. Kia kwenye mechi hii sisi Simba tuna faida. Sasa sijajua kinyume cha underdog ni nini? Lakini sisi ni favorites, eh?
Kinyume cha underdog ni favorite.
Kwa sisi tuna advantage zaidi kuliko Yanga kwa fakta mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni tumemnyoa Yanga mechi zote mbili. Kwenye ligi kuu goli 2, Tanga tukamtoa kwa mikwaju ya penati. Ukiangalia hiyo ni fakta ya kwanza. Ukiangalia matokeo currently kwenye mechi ambazo tumeshacheza, sisi hatujapoteza hata mechi moja, yeye kapoteza mechi moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog.
Kaibadilisha hapo kwa hapo.
Yes, kwa sababu hizo mbili.
MC, ulikuwa na swali lako kwa Ahmed, eh?
Yes. Nilikuwa na wafuatilia mahojiano ya Ahmed Ally kama wiki moja na nusu iliyopita wakati wanajiandaa na mchezo wa African Football League. Akasema kwamba kwa sisi level yetu Simba Sports tumefikia, watani zetu ni Al Ahly, mahali Simba tumefikia watani zetu ni Mamelodi Sundowns. Yes, na majuzi hapa wakati anafanya interview kuelekea game ya dabi alisema kwamba kwa quality ambayo Young Africans wapo nayo, hakika hii ni dabi sahihi kabisa, wapinzani wetu wameimarika, so ni kiashiria chema kuelekea kwenye hii mechi yetu ya Jumapili. Ndani ya wiki zisizozidi mbili, kauli yako imekuwa na mabadiliko makubwa, msemaji. Nini hasa cha tofauti kimetokea ndani ya Young Africans kwenye huu muda mfupi
Ni ukweli usiopingika ya kwamba sisi tunapokuwa tuna set standard zetu, tunataka tuwe kitu gani, huwa tunamwangalia Al Ahly, tunamwangalia Mamelodi, tunamwangalia Wydad na wengine, na hao kama role model na kama washindani wetu, ili tuweze
kama role models?
Na wengine kama Yanga.
kufanikiwa. Tunapokuja sasa ndani Tanzania hapa, tunapokuwa tunagombea maisha yetu ya Kitanzania hapa, mpinzani wetu namba moja anasalia kuwa Young Africans, na haiwezi kuondoa huo ukweli kwamba yule ni mpinzani wetu namba moja hapa ndani. Lakini tunapohitaji kufanya mambo makubwa na malengo makubwa, mpinzani wetu tunayemwangalia kwa jicho la kikatili ni Al Ahly, ni Mamelodi. Mfano ukienda Misri hivi sasa, Al Ahly amemwacha mbali sana Zamalek, mbali mno, lakini anabaki kuwa ni mpinzani wake namba moja inapokuja swala la ushindani
Naam, naam.
Ndani ya uwanja.
pale Misri. Akitaka kuangalia nje anaangalia wakubwa wengine waliopo nje kwenda kushindana nao. Vivyo hivyo kwa Simba Sports Club. Tunapotaka kufanya mafanikio makubwa tunawaangalia wale wakubwa. Hawa ndani tunabaki nao kwenye vita yetu ya ndani. Na sisi Yanga tunamtambua kama ni mpinzani wetu loko namba moja hapa nchini. Kwa sababu kwanza ligi inapoanza Simba na Yanga malengo yetu yanakuwa ni yenye kufanana. Wote ni kuchukua mataji ya ndani. Sasa mtu ambaye malengo yenu yanafanana, huyu lazima awe mpinzani wako namba moja. Hatuwezi tukawa mpinzani wetu namba moja kwa mfano Prison. Prison yeye anataka kubaki ligi kuu tu. Kwa huyu anabaki kuwa mshindani wa kwenye ligi. Lakini Yanga anataka ubingwa na sisi tunataka ubingwa. Mtu anayetaka ubingwa huyu anakuwa na sio anataka ubingwa kwa maneno kama Azam FC anataka ubingwa afu vitendo hakuna. Huyu anataka ubingwa kimaneno na vitendo vinaonesha na vitendo ndo alichobakiza basi.
Kama namuona ndugu yangu Zaka Zakazi anapoandaa makala.
Na vitendo vinaonesha kwamba anataka ubingwa. Kwa hiyo mpinzani wetu wa ndani namba moja ni Yanga, na mechi ya Simba na Yanga inasalia kuwa ni mechi ngumu, ni mechi bora, ndio yani mhimili wa mpira wa Tanzania umezunguka mechi ya Simba na Yanga. Nimekujibu vizuri eh?
MC amekujibu, amekujibu vizuri.
Kuna kauli imetoka siku mbili hivi tatu. Rafiki yako angekuwepo hapo ingekuwa bomba sana. Kuna neno si underdog, underdog, underdog. Umelisikia?
Yeah, nimelisikia.
Umelisikia? Hebu litolee maelezo kidogo.
Kila mtu ana mtazamo wake nani ni kibonde kuelekea kwenye mechi husika.
Dabi, yeah.
Lakini kuelekea kwenye mechi hii sisi Simba tuna faida. Sasa sijajua kinyume cha underdog ni nini? Lakini sisi ni favorites, eh?
Kinyume cha underdog ni favorite.
Kwa sisi tuna advantage zaidi kuliko Yanga kwa fakta mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni tumemnyoa Yanga Mechi zote mbili. Kwenye ligi kuu goli 2, Tanga tukamtoa kwa mikwaju ya penati. Ukiangalia hiyo ni factor ya kwanza. Ukiangalia matokeo currently kwenye mechi ambazo tumeshacheza, sisi hatujapoteza hata mechi moja, yeye kapoteza mechi moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog.
Kaibadilisha hapo kwa hapo.
Yes, kwa sababu hizo mbili.
Kwa hizo factors.
Atakaye kuja na sababu zake nyingine zozote lazima aje kutuambia kwamba hatukumfunga goli 2, lazima atuambie kwamba hatukumfunga Tanga, lazima atuambie kwamba Ihefu hakumfunga Yanga, lazima atuambie hapo ili Simba sasa tuje kuwa underdog.
Afafanue.
Akitupa hoja sisi tutakubali kuwa underdog.
Na pia mnyama anaingia akiwa na unbeaten nafikiri mechi almost 30 sasa hivi.
Ya Robertinho yule ataondoka hapa Tanzania bila kufungwa kwa sababu sioni kocha yoyote ambaye
Kwani ana mpango wa kuondoka?
Ana mpango wa kuondoka.
kibinadamu.
No, yani alivyozungumza hivyo kazungumza ile kikawaida kwamba mategemeo sio kwamba atakaa milele, kwa sababu of course ni kawaida kwamba
Yeah, yani hata ikija kutokea.
Yes.
makocha
Afu leo uko upande sana wa Ahmed.
Alafu as Robertinho anavyofanya vizuri na wewe Ibra Maeso unafahamu Simba imekuwa kama ni feeding clubs kwa vilabu vikubwa.
No.
Robertinho anavyofanya vizuri, wapo watu ambao wanamtolea macho. Unafikiri kama hivi Al Ahly ameondolewa kwenye nani, kwenye AFL, unafikiri hawajakaa kumdiscuss Robertinho? Kwa hiyo anawezekana akaondoka kwa sababu ya kupata malisho makubwa zaidi.
Ah, okay.
Lakini kwa hapa Tanzania hakuna mwalimu ambaye anaweza akamzidi mbinu Robertinho na kumfunga.
Hapo hapo kwa Robertinho, kama wiki mbili nyuma hivi mashabiki wa Simba walikuwa na walipiga sana kelele kwamba timu inashinda, hawana furaha, na wewe mwenyewe ulisisitiza kwamba mtaendelea kushinda na mtachukua makombe kwa pira hilo la gimbi la bila furaha kwa mashabiki.
Lakini hatuna furaha ya pira kokoto.
Leo ukimpa sifa Robertinho zote hizo, wakati mashabiki wao wanaona kwamba timu yao inashinda lakini haina huo ubora, huoni kwamba kama kuna shida kidogo?
Tipira popo.
Ubora ni kushinda, ndio mpira wa miguu umelalia hapo. Yaani fanyeni yote mnayofanya, lakini ubora wa mwisho ni kushinda. Ni kweli tunakiri, ama mimi binafsi nakiri ya kwamba mpira tunaocheza msimu huu ni tofauti na mpira ambao Simba Sports Club tumeuzoea ama utamaduni wetu mpaka tukaitwa Lunyas, watu wa kutandaza boli.
Pira biriani.
Lakini kwa nini hiyo inatokea? Ziko sababu kadhaa. Ya kwanza, Simba tumeshakwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Msimu huu tumejikita zaidi kwenye direct football, timu ipate matokeo, tuweze kurejesha ile confidence yetu ya kushinda mataji. Tukishaweza kurejesha hiyo confidence, hapo sasa Simba inaweza ikacheza mpira wowote kwa sababu unakuwa huna uoga tena. Lakini sasa hivi watu wanacheza kwa tahadhari zaidi, ili mradi tushinde, twende tukachukue ubingwa. Mzee, sio jambo la kawaida kwa timu kama Simba kwenda misimu miwili pasina kupata ubingwa. Na tena bora ingekuwa ni nchi ambayo ina washindani wengi, kwa mfano kama England hivi, kwamba asipochukua Man U atachukua Arsenal, atachukua Chelsea, atachukua Man City.
Ah, Man U itoe hapo.
Man U haipo
Itoe hapo.
Nitoe basi, nimetoa.
sasa hivi.
Fallahu billahi min dhalik.
Hata Chelsea pia itoe.
Chelsea pia tutoe.
Na hata Arsenal itoe pia.
Anyway, na
Na Arsenal at least hata yuko ameje.
sasa si atabakia Man City peke yake sasa.
yani hoja yangu ni hiyo. Lakini kwa Tanzania maana yake ni kwamba usipochukua ubingwa Simba maana yake amechukua Yanga.
Yanga.
Usipochukua mara mbili maana yake Yanga amechukua mara mbili. Sasa inakuwa sio jambo la kawaida, unakwenda misimu miwili, misimu mitatu haujachukua ubingwa.
Azam haipo hapo eh?
Azam msindikizaji tu. Kwa hiyo sio jambo la kawaida unakwenda msimu wa tatu haujachukua ubingwa. Tahadhari na tension inakuwa kubwa. Na nini kinafanyika hapo sasa ni kuishi kwenye malengo ili muweze objectives, ili
Objective.
Sawa, tunarudi semaji, tunarudi.
muweze kuchukua ubingwa wenu.
TikTok.
Ahmed Ally, kwa kumalizia sasa, naona mambo yanazidi kunoga na watu wanaendelea tu kununua tiketi.
Yep.
Sasa zungumza na wanalunyasi wanaokusikiliza kwa sasa, namna tu ya kwenda kuingia uwanjani, utaratibu uko namna gani, masuala mazima ya usalama. Unajua mtoko huu pia mtu anaweza katoka na familia yake kwenda uwanjani.
Ya.
Yep.
Na hapa sizungumzi tu na wanalunyasi peke yake, nazungumza pia na watu wa Yanga kwa sababu hii ni mechi Sisi ndio wenyeji wa hii mechi, wamiliki wa hii mechi, lakini wao ndio ambao tunacheza nao.
Ndio. Aya. Mnaenda kucheza nao ya.
Kwa hiyo hapa ni hapo, yani hapa mimi sasa hivi hapa mimi ni afisa habari wa mashabiki wote, yani wao wanatakiwa kunisikiliza mimi ninasemaje, kuwapa utaratibu. Kwa hiyo ni vyema wakatega sikio. Tiketi zinaendelea kuuzwa.
Huyu jamaa mtata sana.
Tumeshamaliza platinum, zile tiketi za matajiri za vibopa, na tiketi za VIPA zimekwisha. Zimebaki tiketi nyingine zote kuanzia VIPB, machungwa, mzunguko, zote hizo zote bado hazijaisha. Na nichukue nafasi hii kuwasisitiza mashabiki wa timu zote mbili kununua tiketi kwa wingi. Twende tukaendeleze thamani ya dabi yetu. Kinachofanya mchezo kuwa na thamani wa dabi sio tu dakika 90, ni atmosphere ya majukwani kushamiri watu. Na kushamiri watu hapa manake ni kwamba watu wa Yanga waje, watu wa Simba waje kwa wingi, ili twende tukaipendezeshe hiyo dabi yetu. Unajua ukifuatilia sasa hivi Rasta, dabi ya Al Ahly na Zamalek Cairo Derby imepungua
Yeah, Cairo Derby.
Imesinzia sana.
sana, imesinzia sana.
Yeah.
The only reason ni kuto hiyo upande mmoja, lakini la pili ni kutokuwa na mashabiki kwenye
Imekuwa ya upande mmoja uwanjani, yes.
Kwa hiyo mashabiki unaweza kuona ni factor muhimu mno na kuelekea kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo niwaombe nimewaomba leo. Niwaombe mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, twendeni. Hii dabi haishi tu kuwa dabi, huu ni urithi. Huu ni urithi ambao tunapaswa kuutunza. Tumeikuta hii dabi ikiwa na shamsha zake, sisi tunaishi nayo, tunawaachia na wengine waendelee kuitukuza na kuilea hii dabi. Na tuendelee kununua tiketi, lakini kwa kipekee kabisa ningependa kuzungumza na watu wa Yanga ambao wamezoea tiketi za dezo kutoka kwenye klabu yao bure.
Dezo ni nini?
Yes. Ndio napenda dezo dezo.
Okay.
Hii mechi ni ya kwetu Simba Sports Club, hakuna tiketi ya mseleleko. Yaani kila mtu atanunua tiketi yake mwenyewe.
Kamselele.
Unajua kuna katabia fulani kalianzishwa na ni kahovyo, lazima tuambiane ukweli. Unakuta mfano unasikia maestro kanunua tiketi 200. MC kanunua tiketi 50, mgunduzi kanunua tiketi 200, alafu baadaye anakuja. Ile ni kitu cha hovyo kwa sababu unaua spirit ya watu kununua tiketi. Tutakuja kustruggle baadaye kama ambavyo wana struggle hivi sasa Mamelodi.
Yeah.
Just imagine mechi yenye hadhi kubwa kati ya Mamelodi na Al Ahly, top class ya Afrika. Hiyo mechi kiingilio ni jezi, hiyo mechi kiingilio ni bure.
Yeah.
Hivi unadhani Mamelodi akiwa anacheza na Amazulu utamwekea mtu kiingilio aingie?
Hapa.
Kama mechi ya maana kabisa umemwekea mtu
Uweke.
Lakini wakicheza Pirates na Kaizer Chiefs pale uwanja unajaa ndani na nje.
bure. Yes, na kiingilio inakuwa ni heavy. Kwa hiyo haya mambo ya kupeana peana tiketi za bure, tunaua system na moyo ya watu kununua tiketi kwa fedha zao.
Ahmed, ngoja hapo hapo kabla hujaendelea. Hiki ambacho nakizungumza kinaonesha picha kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, tuliambiwa sold out, lakini uwanjani ukiangalia kuna mapengo.
Ndo mule mule.
Ndio hiki sasa au?
Aha. Swali zuri sana, Mungu akuweke. Farasi wa vita.
Amina.
Tiketi zilikuwa sold out. Sold out maana yake sio kujaza uwanja. Sold out maana yake ni kwamba tiketi zilizopo sokoni zimeuzwa na kuisha.
Zimeisha.
Kwenye ile mechi watu wa AFL walituambia tuuze tiketi 54,000 pekee. Kwa yale magepu unayoona ni ya watu 6,000 ambao walisema hizo tiketi zisiuzwe kwa sababu ya kiusalama. Na tena sio 54,000, walitaka tiketi 50,000 tu kwa sababu za kiusalama.
Kama walivyofanya jana kwenye mechi ya Ahly na Sundowns.
Ehe, ndo tukapambana pambana tukafikia 54, lakini tulitakiwa kuuza tiketi 50,000
54.
50.
pekee. Kwa uwanjani ungeona gap kubwa la watu 10,000.
Umepata somo hapo eh?
Kwa zile ambazo tuliambiwa tuuze, tumeuza, zimeisha kwa maana 54,000, na zile nyingine hazikuuzwa kwa sababu ya maelekezo. Mtu anaweza kujiuliza kwa sababu za kiusalama vipi? Au wenzetu wana vitu vingi ambavyo wanaviangalia.
Wanaviangalia.
Na sisi tukisema bana full house, full house. Umeona bana eh?
Hili swali ulikuwa hujawahi kuulizwa popote pale.
Sijawahi kuulizwa.
Nice, Burning Spear, kwa hiyo leo ameamka vizuri.
Yeah, huyu mtu hatari.
Peace na jana.
Burning Spear.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tutengeneze huu utamaduni wa kuwashawishi watu kununua tiketi na sio kuwanunulia tiketi. Sababu siku usipomnunulia huyo mtu hatununua.
Pirates.
Yes.
Lakini hapo hapo Ahmed, kabla hujaondoka kwenye hiyo swala la tiketi, hata kama hilo ambalo umelitolea ufafanuzi hapa tumekuelewa, haiondoshi ile tabia ya watu kununua tiketi pia na wao kuuza.
Yeah.
Tofauti na hapo, hiyo tabia ipo.
Hiyo ipo.
Na Ncard pia wanaingia pia hapo hapo.
Hiyo ipo. Ncard huwa wanajitahidi sana kusema kweli. Huwa wanaweka mifumo ya kudhibiti. Mimi kuna siku moja nitaka kugombana na muuza tiketi, nilikuwa Mwembe Chai pale, not Mwembe Chai, Mwembe Yanga. Niko kwenye hamasa hamasa zangu, akanifuata mtu bane, nimetaka kununua tiketi 30, muuzaji kanikatalia, nikamind kinoma. Yani mimi nahangaika mtaani kuhamasisha watu wanunue tiketi, alafu mtu kaenda kununua tiketi, muuzaji na anamkatalia. Nikabidi nikamfuata yule Mpemba pale, nikamwashia moto, na bana, ndio maelekezo tulioambiwa, mtu mmoja tiketi moja. Kwa hiyo nikamrudia bana, nikabana, utaratibu ndio uko hivyo, kama unataka tiketi nyingi nenda klabuni pale ukanunue.
Na unajua shida hiyo? Wewe alokueleza tu, unajua shida hiyo? Au watu wanaitwa pirates.
Yes.
Moja. Sasa basi watu hawa wanapaswa kufanya tiketi nyingi, yani ambazo zinapaswa kununuliwa kwa wingi ni tiketi ambazo hizo kubwa, platinum sijui nini, hizo kubwa. Lakini tiketi ambazo ni za watu wa hali ya chini, 5,000, 7,000, hizi tiketi huwezi kununua tiketi 50 ukakaa nazo peke yako, sababu ukinunua tiketi 50 ukakaa nazo peke yako means what? Hizi tiketi 50 utapelekea, nielewe vizuri, kuuzia watu wale wanaotaka kununua tiketi kwa shilingi 5,000, utauzia 7,000.
Yeah, of course.
Hawana uwezo huo kununua hizo tiketi kwa shilingi 7,000. That's why there's a ticket ambazo ni za shilingi 5,000 ambazo zina watu special kwamba hawa uwezo wao uko hapa.
Sasa ku combat hilo maestro, tunasisitiza vitu viwili. Mtu anunue tiketi kwenye kituo ambacho tumevitangaza vya kuuzia tiketi, hilo la kwanza. Lakini mtu anunue tiketi kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo ndo unapelekea pressure kubwa ya 5,000 unauziwa kwa shilingi 10,000. Lakini unashindwa kuna wakati mwingine kutambua huyu mtu ananunua tiketi nyingi ni pirates ama kwa mtu anakuja bana, mimi natoka Mimi natoka Wekundu wa Terminal.
Au ananunulia familia.
Yes.
Umeona bana?
Yeah, wa hivyo vikundi
Watu wangu hawa hapa nataka tiketi 50. Sasa unajiuliza umuuzie, usimuuzie, unataka watu, utaki, mwisho siku unaingia kwenye mkanganyiko. Lakini yote kwa yote, mnunuaji mwenyewe ndio mtu wa kwanza kuweza kupambania haki yake. Leo amka, nenda kwa mfano Lampard pale Kariakoo Msimbazi, nenda kanunue tiketi yako. Unakuwa na uhakika umenunua kitu halisi. Nenda kwenye maduka ya Sunderland kanunue tiketi yako. Kwenye maduka ya Vunja Bei kanunue tiketi yako. Unakuwa uko salama.
Uko salama.
Lakini siku ya mchezo ndo umetoka nyumbani kwako sasa umehemkwa, unamkuta Rastaman pale ana kibunda chake cha kutosha.
Rasta.
Umeona? Tiketi 5,000 bana, tiketi hapa 7,000. Sasa 5,000 7,000 hutaki, kaa hapo uangalizie kwenye, usikize kwenye redio. Kwa hiyo tujitahidi, na ndio maana sisi sana watu wanunue tiketi mapema. Na jambo jingine muhimu sana la mwisho, kuna wale ambao wanakuja uwanjani na hapa hii tabia sana ya watu wa Yanga, wanakuja uwanjani wanazengea zengea pale nje ya geti.
Tabia ya watu
wa Yanga wanaelelea pale, wanasubiri baadaye mageti yafunguliwe waingie bure. Tunawaambia tu hii ni mechi ya mnyama Simba Sports Club, hakuna geti litafunguliwa.
Sawa.
Hii haujui.